I know that.
Jaji Anne Ngobuini Mwaure amewataka marubani kupitia muungano wao KALPA pamoja na KQ kufanya mkutano kabla ya kutoa mwelekeo katika ombi linalotaka maofisa wa KALPA kupatikana na hatia kwa madai ya kupuuza agizo la mahakama lilowataka kusimamisha mgomo wao. Jaji Mwaure alitaka mazungumzo hayo kufanyika faraghani ili kupata suluhu, kwani KALPA wametaka muda wa siku 7 ili kuweza kuwasilisha majibu yao katika ombi hilo. KALPA kupitia wakili wao wametaka mahakama kuwapa muda zaidi, wakisema kwamba kuadhibu maofisa hao haitakuwa njia ya sawa.
Previously, African countries were identified as transit routes for.
Good morning.
Morning, Your Ladyship.
Yes, you can sit.
Is the applicant.
Okay.
As far as I'm aware, Mr. Kiarie appears together with Mr. Levi Munyeri.
Yes.
Morning, my lady.
Good morning.
My name is Peter Kimani.
Peter Kimani, I beg your pardon.
I'll be appearing with Levi Munyeri and Amos Kiarie.
Oh, so you are three of you.
We are three of us in the matter for the respondent.
So this is your application, Senior Counsel.
Yes, Your Ladyship, there are two matters that's coming up this morning. First and foremost, Mr. Justice Rika issued an order in terms of which